Yo yo, ni Family TV Online, mtangazaji wako ni Wadunge, nyuma ya kamera iliyoko ni Simon Tiger. Na siku ya leo nipo KC na nimekutana na brother hapa, atajitambulisha mwenyewe kwa majina. Yo bro, vipi?
Ya salama eh?
Kwema?
Poa yani.
Ya, kwa majina ningetaka ujitambulishe watazamaji wa Family TV wakufahamu unaitwa nani?
Ya mimi naitwa Malux AZ.
Malux Exit. Ndo majina yako halali ama
Ya ndio majina yangu halali.
majina halali kabisa ambayo ulipewa na wazazi?
Ya Malux ya. Nimeongeza tu AZ ila Malux ni majina yangu halali.
Na kwa nini uongeze
AZ inamaanisha Arizona.
Arizona?
Ya, so ni mtu wa Arizona, so ndo nitia Malux AZ.
Da. Na yani mpaka waende kuongeza sasa, ilitokana na nini hadi uongeze jina mabirufi vingine ambavyo hawajapewa na wazazi wako?
Yeah, no, like nili feel like nikiacha tu Malux peke yake ya itakuwa tu haja sound vizuri, ndio kama tunaongeza AZ.
Yeah. AZ.
Ya mfano ukiona akina Harmonize, wanaandika Harmonize TZ.
Au ashakuwa wasanii sasa, wewe sio msanii.
Mimi ni msanii.
Wewe ni msanii au ni mwanakomedi?
Mwana comedy pia ni msanii. Ya, kwa sababu msanii ni mtu ambaye anafanya sanaa.
Mwanakomedi sanaa.
Akiwa mwigizaji, akiwa mwimbaji, yote ni msanii tu.
Na sasa sanaa yako inalenga nini zaidi?
Ya comedy.
Comedy. Oh. Yeah, tusiendi mbali, tutaongelea hapo hapo kwanza kwenye comedy kwa maana ndo kazi yako ambayo unashughulikana nayo hapa ya USA ama sio?
Yeah.
Vipi kazi zako za comedy unaziona aje na unapata changamoto gani kwenye kazi yako zaidi?
Yeah, kazi tuseme kwa sasa hivi iko sawa, ila kuhusu changamoto hakuna kazi ambayo inakosa changamoto.
Ndio.
Changamoto zipo tu, tena nyingi tu na tunapambana nazo.
Yeah, hivi changamoto gani kubwa ambayo uliwahi kuipata na ukasema ah, hii kazi natamani kuisha? Changamoto gani kubwa?
Kwangu mimi naweza nikasema changamoto kubwa ni nyingi, ila
Moja tu, tunahitaji moja.
ya, changamoto kubwa ni kwamba like unaweza ukatoa kazi ikafanya vizuri alafu the next video ikafanya vibaya.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu ndio changamoto inanipa like nizidi kuongeza bidii.
Oh. Sawa, na hadi sasa hivi kuna watu wangapi ama wangapi ambao wanakushawishi, ambao wanakufanya wewe unazidi kuimarika, yani unataka kukata tamaa lakini uko unazidi kupata nguvu, kama vile mashabiki, kama vile watazamaji wako wa Instagram, kama una YouTube ya wapi, yani watu gani ambao wanakushawishi sana mpaka ukazidi kuendelea kazini?
Ya mimi watu wote wanishawishi.
Watu wote.
Ya ila kila mtu anishawishi kwa njia yake.
Yupi ambao ushawahi kumuona akakupashia ushauri wa mzuri na akakwambia endelea na kazi yako, ambao unaona kwamba sema huyu jamaa yani kwa lolote lile ana ni support?
Ya kwangu mimi kila mtu anisupport.
Yeah. Lakini zaidi kuna watu ambao wanakuwa wanatia nani ushauri nini vitu kama na hivi.
Ya ila of course ushauri upo.
Yeah.
Hata kuna watu ambao wananiambia niache ni wafanya. So nao pia ni ushauri, na pia wao wakiniambia niache ndio wanaongeza tena nguvu ya kufanya.
Yeah.
So kwa sababu nimesema kwamba wote wananisaidia. Ila wananipa nguvu zaidi ni mafans ambao niko nao, nikipost video, comment zao, like zao waga zinanipa nguvu ya kufanya tena.
Kazi.
Ya kwa sababu naona wanafurahia ambacho nafanya.
Oh, vizuri sana. Nataka nikugusie kwanza kuhusiana na swali fulani ambao niliwahi kufuatilia video zako karibia tano hivi ama tano ama nne kwenye mtandao wa TikTok, ambayo kuna mdada fulani ambao namtaja mtaja sana kwenye video zako anaitwa Divine. Sijui kama ni ex wako, sijui kama alikukuliaga nini. Unaweza ukatuelezeaje kwanza kuhusiana na Divine?
Yeah. Yeah, kuhusu Divine kuna story mbili kuhusu Divine.
Yeah. Tupashie moja kwanza tuweze
Yeah, ila sitaongea zote, nitaongea tu moja.
Yeah, tupatie moja, hiyo moja ndo tunahitaji.
Ya Divine ni mwanamke ambaye niliwahi kumpenda.
Ndio.
Ya tulikuwa kwenye mahusiano. Ila kama kisi video zangu zipo ni true story kabisa. Kwa sababu nilitoaga Divine like ilikuwa kama video lakini ziko na episode.
Yeah.
So zilikuwa kama vile season na ni true story kabisa kwa sababu nilifia ambayo ni like nilitegemea kumuoa.
Ndio.
So kwa hiyo kwao walikuwa wanaomba hapa hapa USA.
Hapa hapa USA ama Afrika? Ndio.
Kwao walikuwa wanaomba 35K.
Yeah.
So Yeah, ni mzuri, of course ni mzuri.
Kwa sababu alikuwa mzuri au?
Hata kwa sasa pia ni mzuri.
Ndio.
Bado ni piskali kabisa.
Ameolewa ama bado
Yeah, I think iko na fiance mwingine. Yeah, but I'm not sure kwa sababu simfuatilii tena siku hizi.
Yeah. Tuendelee sasa kwenye story.
Na ila yeah, so nilimpenda sana kabisa. Na tulipendana of course, ila wakati nilifika nyumbani kwao, like nilituma ndugu zangu wakashindwana hizo hela 35K, it was too much.
Ndio.
So kushindana hizo hela,
Na familia walikuwa wanaenda na ngapi mpaka wakashindwa?
ya walikuwa na 25. But wakasema watajichanga changa banaweza at least 30K. Yeah, so familia yao ikashindwa, I don't know kama ni nini, ndio maana nilitaka ule msemo wangu wa mbwende kwa sababu ni fia ambayo alinipenda sana lakini yani alinipenda sana lakini akajikuta na mimi nilimpenda pia, yani tulipendana of course.
Alikupenda sana, ulimpenda sana. Yeah.
Sasa akajikuta ghafla tu akabadilika, sijui kama alibadilika kwa nini, kama amerogwa sijui.
Kwa sababu ama kwa sababu kumtolea mahali au
Yeah. I don't know reason yake, nimeshindwa kudiscuss naye kwa nini alifanyaka hivyo. Kwa sababu kuna siku moja nilikuwa nampigia simu nikamwambia kwamba family yetu inasema at least 30K itaweza kutoa, so I think watarudia tena ba discuss na familia yenu.
sasa
Ikashangaa anaambia ashiko na fiance mwingine. Akasema damn, mbona ghafla tu.
ndoka hivi anakuwa anakupigia simu,
Ah no, siongea naye.
wampigia yake akupigia
Yeah, siongea naye kwa sababu I got my girlfriend bro. Nisha move on tayari.
da. Yaani kwa sasa hivi Divine ashakuwa ex wetu.
Yeah, David ni ex, yeah.
Sasa mpaka unatumia nafasi ya kuenda kwenye kumjaji kwenye social media zako za TikTok, Instagram, inaonyesha kitu gani? Unatamani murudiane ama je?
No. Siwezi nikarudia naye.
Unaweza kurudiana naye?
Siwezi nikarudia naye.
Kwa sababu kwa sasa hivi umeshakuwa na mwingine na wewe.
Yeah, nimesha move on. Yaani nikisha move on mimi mwenye life, sikuwa kinarudi nyuma. Na move on, I move on with my life.
Sasa ulivyokuwa unaenda kumtaja, ulikuwa unamtaja kwenye zile video zako, ulikuwa bado hujakuwa na girlfriend au vipi?
Yeah, wakati nimeanza nilikuwa bado sijakuwa na girlfriend. Lakini nijikuta tu nika story ambayo kako interesting kuambia watu.
Yeah.
Ndio maana hadi leo hakuna mtu anayemjua Divine, wanajua tu ni jina tu. Sijawahi kumpost ya.
Nije.
Wanajua tu jina tu. Yaani hawajui Divine mwenyewe ni nani.
Sasa hivi mchumba wako ambao uko naye kwa sasa hivi afanye kwenda kutizama kwenye video zako za TikTok, Instagram, anaenda kutana na mwanamke ambao uko unamtaja mtaja sana, ni Divine, ni Divine. Yani hajakuuliza swali yoyote ile kuhusiana na hilo jina la Divine, kwa sababu ni video nyingi sana ambazo umesema sema Divine, sijui ana makalio, sijui hivi na hivi.
Yeah. Yeah, of course sometimes waga na complain.
Yeah.
Na nafikiri nikalitaka video nyingine, nikaleta video nyingine ambayo nikataja Dorcas kama ushawahi kukutana naye. Sasa sikuwa kinamtaja sana kwa sababu hana matukio kama Divine.
Yeah, ni Divine ana matukio gani sasa ambayo alikufanyia?
No, yaani watu wafuatilia video zangu wataelewa. Sitaki kuviongelea sana. Because jinsi video yangu zipo, ndio si story ipo vile vile reality.
Yeah.
Video zangu za nyuma nafikiri miezi 4 3. Ya ndio reality ile jinsi video zangu zinafuatana vile.
Sasa ni hatari. Divine alikuwa kupiga matukio mengi sana.
Yeah. Wanawake na vituko bro. Ila kwa sasa hivi nimetulia, nimefika sehemu salama.
Ushakuwa na mwingine.
Yeah, niko na mwingine.
Vizuri sana, hongera.
Yeah.
Kwa unataka oa ama? Tutarajie kufika kwenye wedding yako ama?
Ah, sitaji kukurupuka. Kando basi maje like kukurupuka.
Yeah. Haraka haraka sio baraka.
Yeah. Ila ni akiwa kama yeye ndo sahihi like naweza nikamuoa. Ila sio sasa hivi.
Kwa sasa hivi umeshakuwa na kiasi cha miezi mingapi au umeshafanya miaka mbona hivi na girlfriend wako hadi sasa?
No.
Ndio maana unakokota muda kwanza
Sina miaka ya. Inabidi kwa ni tujuane vizuri, yani mzoe.
umzoee. Ni vizuri sana kwa hivyo gesi tusema, ila changamoto itakuja mkishataka kuoana, ataenda kutizama zile zako video. Okay, tuenda kwenye mada ya pili. Ya Divine, mimi inanifurahisha sana nikishaenda kutizama zako video cause naonaga video zako sana, ila kuna nyingine ambayo ilinifurahisha majuzi kati, kama sijakosea, ni kwenda pita pita tu kwenye page yangu ya Instagram nikakutana na umeandika kwa status yako ya kwamba unataka umuoe 33. Imekaaje kwanza? Ama ndo mwenyewe girlfriend wako? Tuambie sawa,
Yeah.
ama wewe ndo ule ambao ulikuwa unatumia kumanyama.
No, mimi sio kale ka boyfriend.
Yeah. Tuelezee vizuri sasa
Yeah, like story ya Tre Tre anaitwa Hana.
kuhusiana na Tre Tre. Kwanza anaitwa nani kwanza? Yaani mpaka majina na
Yeah bro, like kusema tu huu ni ukweli, najua itauma wengi lakini ni ukweli.
Yeah. Ndio. Ndio.
Okay, ukiangalia wadada wengi ambao wanajulikana kwenye mitandao hapa kwetu Marekani.
Ndio.
Of course wengi ni piskali, but wengi ukiangalia picha zao wanapost wanatumia hata na filter, makeup mingi sana, so but ukiangalia Tre Tre ni dada ambaye iko beautiful.
Ndio. Yeah.
She's cute the way she is without makeup.
Yeah.
Ana filter nyingi, unamwona hata kwenye live zake.
Yeah, namuona.
Na ukiangalia pale nasikia kama anatoa tatu.
Watoto watatu.
Yeah, ndo nasikia, I'm not sure.
Yeah.
So imagine mtu ambaye kwa watoto watatu yuko vile. Lakini angalau wa sister wetu ambao wana trend wa stars. Kwa sababu kwa mtu mmoja mwingine hajazaa, lakini unashakuwa kama mshangazi. So Tre Tre, she's beautiful bro. Like mimi niko like niko nikasema niko na crush naye.
Kondo.
Hata kama niko na girlfriend wangu.
Kwa hiyo gisi ulivyoandikaga vile kwenye status, ama nafikiria uliposti, yeah, uliposti ama mimi nilionaga status. Lakini ulivyowekaga vile na kusema kwamba sime unahitaji, kama ulikuwa unaandika aje, kama unahitaji kumuoa, kama unahitaji aje.
Yeah, no, nilikuwa nauliza tu mafans like naweza nikamtongoza.
Yeah. Wangapi ambao walikushauria kwamba sehemu umtongoze?
Yeah, I think walikuwa niliweka ma votes pale.
Yeah.
Yeah, na wengi walikubali nimtongoze. Ila tatizo inakuja, sina ukaribu naye. I don't know how kunaweza nikam approach. Yeah.
Kwa una imani kuwa ukishaenda kumtongoza 100% unapata nafasi? Yeah.
Anyway, mimi acha tu niweke wazi kwa sababu najua piskali yangu itasikia vibaya. Kwa hiyo mimi siwezi nikamtongoza nani Prophetess Hannah, yeah, siwezi nikamtongoza ila niko na crush naye.
Tre Tre.
Just simple.
Da, ni hatari. Unaweza kuja tuambia asije akawa kwamba si ndo girlfriend wako mwenyewe ambao uko na, kwa nini?
No. No. Mimi siko kale ka boyfriend.
Kwa hiyo upo tayari kabisa kumuoa Tre Tre ama yeah, yani upo tayari unaweza anaweza, yani ukishaenda kumtongoza na akikubali, upo tayari kabisa unaweza ukadate naye.
Yeah, kudate naye naweza nikadate naye lakini kumuoa siwezi.
Kumbuka yuko na watoto watatu. Wewe uko na,
Ndio nimesema kumuoa siwezi.
kwa sababu gani?
Kwa sababu kuna watoto watatu.
Yaani wale watoto watatu ndo wanakufanya wewe usimuoe.
Yeah, ila kudate naye naweza nikadate naye.
Kwa nini sasa? Kwa nini huwezi ukamuoa mwanamke ambaye kuna watoto? Ama unaogopa?
I don't know, sina reason nyingi. Ndio hivyo tu, siwezi nikamuoa.
Tuambie kwanza pengine.
I don't, ni hivyo tu, just short. Siwezi nikamuoa, yeah.
Tuelezee kwa hauwezi ukaoa mwanamke ambaye yuko na watoto.
Inatokeana na kisi unavyopewa vitu. Unajua tena mapenzi yalikuwa moto moto hivi, unaweza kukuta unaoa, yeah.
Unaoa. Sasa
Inatokeana like ila mind yangu kama mimi siwezi.
Tuambie sasa sababu. Kwa sababu wewe nao hujazaa au ndio maana huwezi ukamuoa mwanamke ambaye amezaa.
Ah, sijazaa bado. Ah bro, mwanamke ambaye amezaa kuna vingi. Mbona utasikia wa mtoto kaja kuona mtoto utamkatalia? Na nikumbuka ni ex. Na mimi nimeumbwa na wivu bro.
Sasa lakini inatokeana sana mapatano sasa wewe na mwanamke. Ikiwa kwamba seme yule mwanamke mfano anakuambia kwamba seme watoto wabaki nyumbani, wabaki sijui kwa bibi yake, sijui kwa nani yake, ila nyie wawili mnaoana. Upo tayari ama?
Yeah. Mtoto anahitaji tu malezi ya mama. Siwezi nikapenda eti aishi kwingine na wakati mamake yupo.
Ya, na nafikiria
Na of course ni hata mamake akikuwa mwanamke ambaye napenda, kwa hiyo inabidi nipende mtoto wake. So ikija ngambo ya mimi kitu ambacho sitaki tu ni ile kwamba baba mtoto anakuja nyumbani mazoea mazoea ndo tunaepuka ya.
ya, kumbuka ni nyumbani kwako. Hauwezi ukamruhusu mwanaume mwenzako aje pale kutizama mtoto. Nafikiria ile ishakuwa nyumba yako na ishakuwa imaya yako, aweza akaja.
Sasa kwa hiyo wanzo na chemba. Yataibuka mengine kwa sababu yote ni yale yale. That's why I avoid that. Siwezi tu nikaoa mwanamke ambaye kuna mtoto. Maybe like mapenzi yakinoga sana ya.
Yeah.
Ila hivi hivi tu akili zangu timamu, no, I can't do that.
Oh.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo kuna nyingine tukio ambalo niliwahi kuliona kutoka, yaani tukio zako nyingi sana huwaga nazifuatilia. Uliwahi kumchokoza Recho. Wewe na Recho kuna wapi kitu gani ambacho kinakuwa kinaendelea?
No, Rachel, she's my sister, dadangu.
Na Reti dada.
Yeah, hatuna tofauti yoyote.
Sasa ile siku ulikuwa unamchokozea nini? Ukaniambia eti ilikuwa tafuta kutukana leo. Alikutukanaga ama alikujibiaga?
I know hakunitukanaga. Like mimi na Rachel hatuzoeani kivile, ila mazoea nyingi ni yetu tu kwenye mtandao.
Yeah.
Kwa hiyo waga tu tunaka tu like ananijua mimi mtu tu wa fun, kwa sababu of course niko mtu wa fun, so naweza nikamchokoza atacheka tu, hata rate vibaya kwa sababu ndio sisi tumezoeana. Yeah.
Oh.
Kwa hiyo kwake yeye hawezi akachukua kama vile ni kwamba anahitaji beef naye, no.
Yeah.
Yeah, she is my sister na tunaishi tu kwa amani.
Unamrespect kama sister.
Yeah, kama vile sister wangu, yeah.
Lakini ikiwa kwenye upande wa kumuoa ama kumtongoza
Yeah, ikitokea kumtongoza mtongoza, why not?
na kumuoa.
I don't know. Kutongoza mtu ameshika ndo utaoa. Unaweza kutongoza mtu afu na date naye.
Yeah, kwa sababu unaweza ukatongoza pia sawa, lakini kuna vitu ambavyo mnaweza kuelezeana kwanza wewe na mpenzi wako. Kama ana uhitaji wa wewe kumchezea au hapendi tu kudeti ama mwishie tu kwenye kudeti mpaka mfike kuoana, akishakuwekea hivyo upo tayari?
Of course naweza nikamuoa ikitokea.
Yeah. Na Rachel yeah.
Ikitokea nikimtongoza, ila kwa sasa hivi sina hiyo mind.
Na Rachel kuna watoto watatu.
Ni watu watatu.
Ama mimi
I don't know. Sijui.
kwa kina fuatilia life yake.
I don't know, sijui about life yake. Yeah.
Oh. Vizuri sana. Hivi una lipi ambalo unaweza ukazungumza kwanza mbele ya nani? Ya kamera Family TV?
Yeah, ni kushukuru tu kazi ambayo Family TV inayofanya, yeah.
Yeah.
Keep on pushing na tuzidi tu kwa sababu najua sanaa ina mambo mengi na sanaa kukua inahitaji vitu vingi sana.
Yeah. Yeah.
Sanaa ya comedy inahitaji TV, media, support yenu ni kubwa.
Yeah.
Inahitaji mafans pia wazidi kutufuatilia.
Yeah.
Sanaa ya muziki hivyo hivyo, so sanaa tu ni hivyo inachukuliwa na vitu vingi tu. Yeah.
Oh. Okay, vizuri sana. Sasa yani sanaa zote za hapa USA unazifuatilia?
Yeah, nazifuatilia lakini nafuatilia sana muziki.
Muziki.
Yeah.
Okay, sijui kama hii swali niweze nikakuuliza kama inaweza ikakaa akilini mwako ama unaweza ukatujibiaje kuhusiana na issue nzima ya Rechopia, sijui kama McDana, kama ndo anamuita McDana. Najua ushajua hiyo sakata ambayo inaendelea kwa sasa hivi. Yeah, hao madada kama ni wanne, kama ni watatu ambao wanazidi kubebana, na wewe ukiwa kama vile mwana comedian, vipi unalipi wa kuambia ama hapo ama unaandalia kitu gani wewe kama mwana comedian?
Yeah, you know, mimi sikuwa mtu wa kiki kiki sana.
Yeah.
Na waga mtu wa amani pia. Ila ukijichanganya ukiniletea moto utajua kana mimi ni mkali tena kwa hiyo. Kwa sababu wanaita the voice of the tiger, so naweza nikanguruma muda wowote. Ila
Lakini ila sakata unalielewa.
ile sakata naweza nikasema ya nalielewa, ila kitu naweza sema kwamba mimi nawashukuru kwanza kama kuzidi kutukana waendelee hivyo hivyo kwa sababu wanachangamsha game. Yaani watukanane hivyo hivyo ya wanachangamsha game ni vitu ambavyo tunataka kuona sisi, unajua.
Wanachangamsha na Instagram. Yeah.
Ya ni vizuri waendelee hivyo hivyo, yaani mtukanane tu hivyo hivyo. Ila mimi ni mtu wa kiume bro, siwezi nikaingilia vitu ya wanawake, nitatoa kama vile
Yeah. Lakini wewe kama mwanakomedia hauna cha kuangalia kama huko mtoto wa kike ama mtoto wa kiume. Unatumika pande zote juu uweze kuangalia nafasi gani unaweza ukaonekana ama unaweza ukapata nafasi ya kupenya kama wengine. Yeah.
Yeah, of course nafuatiliaga wa moja wa moja, ila wote pale I think nimefollow Rachel tu wenyewe wote si.
Unamfollow Recho.
Yeah.
Kwa uliwahi kumshauria Recho aachane na vile kisa wanabebana ama unakuwa unamwambia aendelee?
No, kwanza niliwahi kucomment kwenye story yake moja, ambia ongeza moto mama, azidi.
Aongeze moto ama aongezee moto.
Aongeze moto, tunataka vitu vya vile. Ndio vitu ambavyo tunahitaji vile, yeah, kwenye game.
Ya vile ndo mna. Yeah, hivyo amuoni kama wanaharibu sanaa ya USA ama ndo inazidi kunoga?
No. No, sanaa inahitaji stories.
Yeah.
Sanaa inahitaji stories.
Sasa wao sio story ile ni kubebana.
Yeah, hiyo kubebana ndio story ambayo watu wanapenda wafuatilie. Si itabidi watu watoe macho kwenye Instagram.
Yeah.
Yeah, ndio stories ambazo tunahitaji. Kuliko tu kuwe tu kimya kimya, tutakuwa tunafanya nini? Na kama kuna comedian wote kule anajaminia kuleta fujo na mimi aje.
Ko
Aje tulete story.
Aha, nimekumbuka nyingine sakata.
La wewe na ndo Crispin?
Yeah, Crispin.
Ya Crispin, kuna kipindi niliwahi kuona video fulani ambayo ametengeneza juu yako, sijui Malux alikuwa anazungumza kitu gani kwenye ile interview ama kwenye ile video clip ambayo nilionaga Instagram.
Na okay.
Ye Crispin, kama siwezi nikaoa kama kufanya nini, yani sija.
Yeah, like tulitengeneza tu ilikuwa clip moja. Nilikuwa kama vile na niko na mdiss kwamba anapenda aoe nani demu moja ambaye anatoka Iowa.
Yeah. Yeah.
Alafu demu mwenyewe ni hotpot. Nikisema hotpot yani demu ni mnene.
Yeah. Ayoa.
Yeah, yo.
Ayoa Dimoya.
I don't know, mimi watu wa Iowa tu. So kwa vile ananiambia mimi yeye hawezi akaoa nini? Hawezi akaoa demu wa Iowa na plus hawezi akaoa hotpot.
Kwa hapo hivyo ndo kulikuja tu sababu ya yeye kutengeneza ile video.
Yeah.
Kumbe wana comedian mna mambo mengi.
Yeah, mambo mengi mengine yanakuja.
Mengine anakuja.
Yeah, tunajipanga hivi. Je,
Kwa hadi hivi funga mwaka unatuandalia kitu gani?
mimi siko kina, yani kwangu mimi sina kitu cha funga mwaka.
Ama kitu gani cha kutuchekesha?
Kila siku tunaamka nalo.
Kila siku unaamka na yeah.
Ukiangalia karibia kila siku niko na post.
Una post.
Almost every day. Yeah. So tuseme, yani tuseme mimi funga mwaka wangu ni 31st of December, yani siku ya mwisho ya December nafunga mwaka wangu kwa sababu almost every day I'll be posting.
Da, mimi nakuwa nazifuatilia nani posti zako kwa sababu nakufollow.
Yeah.
Yeah, na kazi zako ni nzuri, sio mbaya. Pambana ndo mwanzo uwe hivyo. Usikati tamaa ya kwamba sema kisa mtu fulani amekufaa hivi ama amekucomment ya hivi ndo nakata tamaa. Mimi nitaweza nikasema shukrani sana kwa hiyo kazi yako ambayo unazidi kuifanya, na Mwenyezi Mungu akubariki kwa hiyo kazi yako ambayo unaifanya.
Yeah, poa.
Pengine ndo umejisikia, kwa sababu hapa USA kila mtu yuko kivyake.
Yeah, kila mtu kivyake, yeah, ndio.
Ya kwa kama umeamua kuegemea huko, egemea kwanza huko kwenye akili yako imekupeleka kwa, utasema tukupashe tu baraka tuende nazo.
Yeah, na gisi ulisema hivyo nakumbuka kitu kimoja, like unajua watu wengine wanachukulia kama vile comedy, kama vile comedy tu.
Yeah. Yeah.
Lakini kitu ambacho ningependa niambie watu, comedian ni mwigizaji pia.
Ndio.
So kama kuna offer yoyote ya ku act movie, like my short dramas, guys check me. I'm a good actor. Naweza nika act movie. I can do everything.
Ah.
Yeah.
Kwa unaweza kote.
Yeah, kote naweza.
Hivi ushafaa movie fulani ama movie haujawahi?
Na sijawahi. Yeah.
Lakini ukishajaribu unaweza.
Yeah. Yaani kama kuna offer yoyote tu mnicheck, tunaweza tukafanya kitu.
Oh, vizuri sana. Mi nitasema nimefurahi sana kupiga na wewe mastori kwa siku ya leo, kwa yale ambayo nilikuwa nahitaji kujua kutoka kwako. Na nitasema kwamba shukrani sana.
Yeah, thanks bro.
Yeah, pengine una kitu ambacho sijakuuliza na ulikuwa unahitaji kukizungumza mbele ya kamera, unaweza ukazungumza tu, yani jisikie huru.
Cha kusema tu ni kushukuru mafans wanaonisupport, wanao support Family TV.
Yeah. Yeah.
Guys, keep on supporting us. Hatuwezi tukafanya chochote kitu bila nyinyi.
Yeah.
Tunasimama mbele ya kamera ili nyinyi muone na mfurahi. So keep on supporting, mnatupa nguvu ya kuendelea kufanya kazi.
Yeah. Nafikiria mmemsikia kijana wetu hapa kutoka KC Kansas City, anaitwa Malux. Jamaa ananifurahishaga sana. Kwa hiyo nitasema subscribe, like, comment ili huwe wa kwanza kupata mambo yetu kwenye Family TV online.